Rais William Ruto ameshuka kwa mara ya pili na kulivunja baraza lake la mawaziri. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi ndiye pekee aliyesazwa. Hatua hii inajiri baada ya majuma ya maandamano na shinikizo la vijana lililosababisha vifo na uharibifu wa mali. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Ibrahim Karanja sasa anaeleza kwa kina.
Kwenye siku yao ya 622 au mwaka mmoja miezi 9 na siku 4 afisini, mawaziri Aden Duale, Ababu Namwamba, Susan Nakhumicha, Florence Bore, Penina Malonza, Zachary Njeru, Simon Chelugui, Profesa Njuguna Ndung'u na mwanasheria mkuu Justin Muturi walikuwa kwenye kikao cha kila nusu mwaka cha kamati ya utekelezwaji wa maendeleo ya kitaifa kilichoongozwa na mkuu wa mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi pamoja na mkuu wa huduma kwa umma Felix Koskei kabla ya kuelekea kwenye shughuli zingine za wizara zao. Ila siku hiyo hiyo katika Ikulu, Rais William Ruto alikuwa anapanga atakavyojinasua kwenye mtego wa kisiasa alikojipata. Matukio ya wiki 3 zilizopita zikimweka rais kwenye kimbunga kikali. Msururu wa maandamano yaliyoanzishwa kwa hamaki dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 na kisha kuendelezwa na madai ya uongozi mbaya na ufisadi serikalini mwake kukimweka kwenye njia panda. Kwa upande mmoja, akijikakamua kuithibiti serikali iliyo na wandani wake wa kisiasa, na kwa upande wa pili akiwa na shinikizo la mabadiliko kutoka kwa vijana. Na baada ya maandamano haya yaliyozaa vifo zaidi ya 40, uharibifu wa mali ya takriban shilingi bilioni 2.3 kulingana na kauli yake mwenyewe, Alhamis alasiri bakora ya rais liliangushwa.
Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point.
Matokeo yake kubanduliwa kwa baraza la mawaziri.
Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya.
Ni Musalia Mudavadi pekee aliyeponea shoka hili, huku rais akiahidi serikali ndogo ila yenye msingi mpana.
I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs to deal with the burden of debt, to explore raising domestic resources and revenues, expanding job opportunities, eliminating wastage and unnecessary duplication over multiplicity of government agencies, and slaying the dragon of corruption. Consequently, making the government of Kenya lean, inexpensive, effective, and efficient.
Kauli ya kupanua msingi wa serikali ikirejelewa kwa mara ya pili chini ya siku mbili. Rais alikuwa ametaja maneno sawia alipotia sahihi mswada wa IEBC hapo juzi na ilichukuliwa kama serikali ya muungano.
I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me.
And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history.
Makatibu katika wizara wanatarajiwa kuongoza na kuendeleza mipango ya serikali katika wizara zao hadi patakapoteuliwa baraza jipya la mawaziri ambalo huenda likawa ndogo zaidi ili kupunguza gharama ya serikali. Na chini ya miaka 2 serikalini, mawaziri wa Rais William Ruto wote wameng'atuka afisini katika njia isiyotarajiwa. Hii ikirejelea hali ya mwaka 2005 wakati ambapo serikali ya Rais Mwai Kibaki iliwatimua mawaziri wote katika hali zote mbili, serikali ikiwa imepoteza mshiko na raia. Ibrahim Karanja, NTV kutoka Ikulu ya Rais, Nairobi.